Enock Bella, mmoja kati ya msanii mzuri sana muziki wa Bongo Flava Tanzania. Bro, inakuwaje?
Safi.
Kama kawaida.
Yeah, fresh.
Muda mfupi uliopita nimeona kazi mpya mzee wangu.
Yeah.
Waambie.
Leo ndo nimerelease rasmi na imani sasa hivi itakuwa ni tofauti kidogo na mwanzoni. Mwanzoni kidogo nilikuwa na staki staki sana, nachukua muda mrefu, lakini kwa sasa hivi itakuwa ile mara kwa mara watu watakuwa wanaona nitakuwa naendelea kutoa kazi, kwa sababu mwanzoni ilikuwa mikataba ya watu ilikuwa inanizuia, lakini kwa sasa hivi najiendesha mwenyewe, kwa hiyo maana kila kitu kitakuwa rahisi. So ngoma yangu ndio nimeachia leo inaitwa Waambie. Kwa hiyo wanangu, mashabiki zangu, endelee kusupport muziki wangu. Waambie imetoka leo. Yeah.
Watu wanasema kwamba Enock Bella kwenye industry amepotea. Hii unaichukuliaje hii comment ambazo zinaongelewa na mashabiki?
Inawezekana wao wamepotea njia pia kuweza kuona ile waliona wao, lakini mimi dot, na ndio maana leo nimerelease kazi, yeah.
Ukimya unasababishwa na nini hasa kwa upande wako?
Mara nyingi safari, mimi sio mtu wa kushinda sana Bongo, lakini mara nyingi nashindaga Kenya, lakini la si kitu kingine, mikataba ndo mara nyingi ilikuwa inanizuia kwa sababu management ambayo ilikuwa nazo kidogo ilikuwa ni changamoto, so tulikuwa tunayumbishana sana katika kazi. Kwa wakati mwingine hata mashabiki zangu pia siwezi kuwalaumu kwa sababu wao wanaona kitu ambacho kile ambacho sisi tulikuwa tumewazoesha. Unajua samaki unavomkunja mbichi, basi endapo utakavyompika atakuwa vile vile. Na mtoto unavyomlea akiwa mdogo mpaka anakuwa katika mazingira hayo. Kwa mimi niliwalea watu kwamba kila mara natoa ngoma, kila mara natoa ngoma. Kwa hiyo baada ya kuona tu kwamba Enock mbona ukimya huu, lazima mtu aweze kudoubt. Na walikuwa na doubt, na doubt kweli kwamba Enock mbona anakuwa anachelewa katika utoaji wake wa kazi. Lakini si mimi, ni vitu ambavyo vilikuwa nje kabisa ya mipaka ya kwangu mimi. Kwa watu ambao walikuwa wananisimamia ndio walikuwa wanafanya sana vitu hivyo kwamba mimi nakuwa nachelewa sana kutoa kazi. Lakini sasa hivi niko free, so nafanya harakati zangu, na ndio maana leo pia nimeanza na kazi yangu kwanza pia. Niko kama
Na pia tutegemee lini kutoa albamu yako?
hivi karibuni, so nipo katika maandalizi mazuri tunayo. So pia tayari pia niko katika approach za wasanii wengine pia, ili kuwa kuna collab tofauti tofauti nzuri pia ambazo zitakazofanya mtu aweze kufurahia albamu yangu.
Na wasanii gani hao ambao kwa kwenye collab yako nani kwenye albamu yako?
Kuna wasanii wa ndani na wa nje, lakini siwezi kusema kwa sasa kwa sababu bado sijakamilisha.
Ngoma yako na albamu yako itakuwa na nyimbo ngapi?
Itakuwa na nyimbo 12. 12 nyimbo, yeah. 12.
Siku tatu zilizopita niliona status akiwa ameposti Amber Rutty. Ni status ambayo niliona kwenye namba yake pale akiwa anamlaumu Enock Bella kwamba anamtaka kimapenzi, na ni story ambazo zimesababisha kwamba kuna penzi linaonekana kama limevurugika, umevuruga penzi la watu kati ya Amber Rutty na mume wake. Hii imekaaje?
Kwenye uvurugaji mimi sihusiki. Uvurugaji sio muongo. Unajua unapoamua kuishi na mtu na maana nafsi yako imeridhia. Unaelewa? Kwa hiyo kusema mimi nimevuruga uongo toka nimevuruga na yenyewe. Mimi siko kwa ajili ya kuharibu mapenzi ya watu pia. Ila mimi kitu ambacho nilikuwa kitafuta awali, unajua siku hizi muziki wetu wa kibongo tunaujua. Bila watu kuongelea au bila watu kuwa karibu na macho yao, mara nyingi hauwezi kwenda hivyo. Si unaelewa? Kwa watu wamezoeshwa hivyo na ndivyo wanavyoenda. So mimi pia ilikuwa moja kati ya attention ya kazi yangu ambayo nilikuwa na release. Lakini sio kwa sababu eti ya mapenzi, hapana. Mimi sihusiki na mapenzi na yule dada.
Kwa hiyo zile message utakuwa Enock Bella sio zako.
So zinaweza zikawa, lakini kwa ajili ya attention tu, lakini sio kwa ajili ya mapenzi. Hatuna mapenzi. Sina mapenzi na yule sister. Na mheshimu yule sister sana tu. Pamoja na matukio yake yote, lakini namheshimu.
Kwa hiyo
Na mara nyingi pia alikuwa anatumia kazi zake na msupport hivyo, na mshauri kunapotakiwa kushauri. Na yeye ndo alinipaga idea kwamba bwana bro, sasa hivi ukitoa ngoma mimi naomba nikupe wazo. Kwa nini usifanye kitu moja mbili tatu? Na hisi kama itakuwa ni rahisi sana pia kuweza kurudisha watu, kwa sababu muda mrefu watu umewacha njia panda. Yeah. Ikawa kama ni moja pia ya attention yangu tu.
huoni kama hii labda itakuwa inamharibia Enock Bella kutokana na skendo ambazo ziliwahi kumkuta Amber Rutty hapo nyuma?
Kufanyaje?
Huoni kama hii itakuwa inaharibu kwa Enock Bella kwa sababu kwa skendo ambazo ziliwahi kumtokea Amber Rutty hapo nyuma?
Sidhani kama itakuwa maharibu, kwa sababu mimi sijawahi kuwa na michezo ya design hiyo. Umeona, na watu wengi ambao wananifahamu mimi wanajua mimi nidhamu yangu ilivyo. Kwa hiyo wala sidhani kama inaweza kuwa naharibu.
Leo nimeona status nyingine akiwa ameiweka Amber Rutty tena huyo huyo.
Stejini
Nimeona status nyingine akiwa ameiweka Amber Rutty huyo huyo akisema kwamba anaomba achangiwe hela kutokana na tukio ambalo limetokea kupigwa na mume wake kwa sababu yako wewe hapo.
hawapokei simu zangu, kwanza nawatafuta. Unajua sio? Nawatafuta sana, hawashiki hata simu yangu. Mimi nilipotezaga namba Amber Rutty pia muda mrefu tu. Na mtu Mtu wa kwanza kunitumia post alikuwa ni Beka. Akanitumia, bwana mdogo wangu, nimeona kitu kama hiki vipi hivi? Nikamwambia ngoja kwanza nitumie mtu aliyekutumia. Nikawa namtafuta sasa. Yeye akanambia basi ngoja nikiipata mimi nitajaribu kuwapigia mradi niwaulize vizuri. Kuwapigia simu haingii. Nikamwambia nitumie mimi, alivyonitumia mimi namba kuwapigia haingii. Nikamwambia niwapigie WhatsApp. Nikajaribu kupiga WhatsApp. Simu ikawa inaita tu hazishiki. Nikamwambia naye Beka nao jaribu kupiga WhatsApp. Simu inaingia lakini hazipokelee. Nikamwambia achana nao. Kumbe walichokifanya pia wao wanakijua nini ambacho wamekifanya. Unaelewa?
Kwa hiyo ni utapeli labda umeona
Watajua wenyewe. Watajua.
Tutegemee nini sasa? Kazi umeachia leo. Tumeona industry sasa hivi imechange kidogo na kwa muda mrefu umekuwa kimya kwenye industry.
Yeah.
Tutegemee kitu gani hasa kwa upande wako ambacho utakuja nacho?
Unajua cha kwanza nilichokiona katika muziki wetu. Unajua huenda ukajiuliza kwamba kwa nini nimebaki katika staili yangu kama Sauda na sasa hivi watu wamehama sana, wameenda katika staili ya muziki mwingine. Muziki wetu kama tumeuacha mbali sana. Unajua bongo ilivyo siku hizi, kikiingia kitu kipya watu wanahama nacho. Tunasahau asili yetu, tunasahau kwamba sisi ni akina nani. So mimi sitaki niende hivyo. So sasa haiwezekani watoto wakanakimbilia mbele bila kuwa na walinzi nyuma. Si unaelewa? Ukimwacha mfalme mbele bila kuwa na walinzi nyuma anaweza akapata matatizo makubwa. So mimi ninachokifanya kwamba sawa, watu wengine wanahama wanaenda katika muziki mwingine, lakini lazima mimi nibaki na identity yangu ya Tanzania kwamba mimi naimba Bongo Flava, acha nenda Bongo Flava. Kwa sababu pia siwezi kumtengeneza mtu mwingine leli akapata nafasi, mwisho wa siku akaja kunizingua kukashakuwa leo itaitangaza leo muziki ambayo tunaiona. Baadaye unaweza kutoka hapa labda naenda South Africa kwamba bwana mimi naenda kufanya labda collab na mtu. Mwisho siku ataanza kuniona machino, ana ataanza kuniwekea mimi umachino kwamba wewe nani? Mimi nimetoka Bongo. Ah, mimi sikujui wewe. Lakini anasahau kwamba mimi ndio nilomtangazia muziki wake. Kwa hiyo mimi kitu huko sikitaki. Na ndio maana mimi bado nabaki na identity yangu ya muziki wangu.
Kwa hiyo tusitegemee kwa Enock Bella labda naye kuja kuimba mapiano kama ambavyo wanafanya wasanii wakubwa kina Diamond, kina Harmonize, Rayvanny naye katoa hivyo.
Yaani so hata kama nitaifanya nitakuta kwenye album. Lakini sifanye nikarelease hivi. Nitarelease muziki mwingine kabisa ambao mwenyewe utaupenda na utakushawishi kusikiliza muziki wangu. Ndio kitu ninachokifanya. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki wa Enock Bella na ikiwa kazi mpya imetoka.
Mashabiki zangu cha kwanza nawapenda. Kabla ya yote kwanza nawapenda kwanza waandishi wote ambao mara nyingi mmekuwa mkinisupport na kuto kuniacha nyuma. Lakini pia nawapenda mashabiki zangu ambao mnasupport muziki wangu. Ngoma yangu mpya inaitwa Waambie, endeleeni kusupport muziki mzuri wa Enock Bella The Bells. Niko hapa sasa hizi. Mimi na imani sasa hamna kitu kitakachoharibika.
Kiki yetu imeenda vizuri ya Mbaruti.
Hakuna cha kiki.
Au haijaenda vizuri?
Mimi sifanyagi kiki. Sifanyagi kiki. Bana, shukrani sana wanangu. Uvurugaji sio muongo. Unajua unapoamua kuishi na mtu na maana nafsi yako imeridhia. Unaelewa? Kwa hiyo kusema mimi nimevuruga uongo toka nimevuruga na yenyewe. Mimi siko kwa ajili ya kuharibu mapenzi ya watu pia. Ila mimi kitu ambacho nilikuwa kitafuta awali, unajua siku hizi muziki wetu wa kibongo tunaujua. Bila watu kuongelea au bila watu kuwa karibu na macho yao mara nyingi.